Swala la kwanza uliuliza kwamba hapa kulikuwa kuna mgogoro. Nikuhakikishie tu kwamba hapa mgogoro hakuna na ulishakuwa umekwisha. Sio kwamba kulikuwa kuna mgogoro, ila ni watu tu walikuwa hawaelewi mipango miji hapa tumepanga nini. Kwa mujibu wa mipango miji, master plan, mji wa Tunduma ni kati ya miji michache Tanzania ambayo ina master plan yake ya kuanzia mwaka 2015 mpaka 25. Kwa hiyo hapa ni shule, tumepanga tuweke shule mbili ya sekondari na ya msingi. Na leo tunaanza ujenzi hapa kama unavyoona wa shule ya sekondari. Kwa hiyo hamna mgogoro na kila kitu kiko sawa, planned, na tutafanya hivyo kama ambavyo itakavyokuwa inafanyika. Swali lako la pili uliuliza hapa ni karibu na kwenye chanzo cha maji. Ni kuhakikishie tu kwamba kwa kuwaweka wanafunzi hapa ndio watakuwa walinzi wa kwanza. Kwanza kwa sababu nidhamu itakuwepo na tutawaambia hapa ni chanzo cha maji, natakiwa mkitunze. Na tumefanya hivyo kwa makusudi ili tuweze kukilinda chanzo hiki cha maji kwa kuweka shule hapa badala ya kuweka matumizi mengine. Lakini hii itatusaidia vile vile kupata maji kwa maana ya kutoa huduma kwenye shule hizi mbili. Kwa hiyo kwa maana ya chanzo cha maji kitaendelea kulindwa kama ambavyo sheria zinataka. Lakini swali lako la mwisho ambalo ningependa kuliongelea ni kwamba uandikishaji wa wapiga kura. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kutuongezea siku 3. Lakini kwa wilaya yangu ya Momba tunafanya vizuri. Mpaka sasa hivi tupo zaidi ya asilimia 50. Na kwa hizi siku ambazo tumeongezewa tuna hakika tutafika zaidi ya asilimia 90 na tunaendelea kuwahamasisha, matangazo yanafanyika. Na niwaambie wananchi tumepata ridhaa tena ya kupewa muda, tujitokeze tukajiandikishe. Siku hizi tulizoongezewa tuzitumie, tusicheze cheze tena. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa kutuongezea muda huo. Lakini vile vile kwa wananchi waje wajiandikishe. Na katika harambee ya leo kwa haraka haraka tumepata 2,478,300. Keshi tumepata 1,238,300 na nyingine ni ahadi, lakini tumepata vile vile mifuko 171 ya saruji ambayo itatusaidia katika kazi hii. Tunawashukuru sana wananchi wa Tunduma waliojitokeza kwa ahadi hizi, lakini vile vile kwa moyo wa kujitolea. Na hapa kama unavyoona tuendelee kukusanya matofali ili kazi iweze kuendelea. Kabla ya tarehe 15 mwezi wa kwanza hapa madarasa 6 yamekamilika na vyoo kwa maana vyoo 6 wanafunzi, lakini vyoo viwili kwa ajili ya staff kwa maana ya walimu, lakini lazima tuwe na ofisi ya walimu. Kwa hiyo kwa mpaka muda huo tunataka hivyo vitu viwe vimekamilika ili shule iweze kuwa imesajiliwa na ianze kupokea wanafunzi.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.